Neno la Bwana. Biblia inasema neno la Bwana ni chakula cha neno la Mungu lisikike. Nitakusihi uwe mahali hapa mchana wa leo. Maana Mungu anaenda zungumza na wewe mchana wa leo. Kuna neno Bwana ameandaa juu ya maisha yako mchana wa leo, na kuhakikishia kwamba hautarudi namna umekuja. Amen. Hautarudi namna umekuja.
Ntoragarukyeyo nk'oku oizire.
Maana Bwana aliniambia kwamba anaenda badilisha maisha ya watu wengi mchana wa leo.
Habwokuba Mukama angagira ayahindwire amagara g'abantu bingi eriizooba.
Jana usiku nilikuwa katika maombi.
Nyomwazo ekiro mbire ndi omu kushaba.
Jana nimelala karibia saa 8, saa 9 ya usiku.
Nyomwazo mbyamire haihi shaaha 8 shaaha 9 okwe.
Na nilikuwa naambia Mungu nipatie somo ambayo nitazungumza na watoto wako.
Ndikugambira Ruhanga nti mpeereza isomo rye ndagambe n'abaana baawe.
Mungu akaniambia kwamba uende useme na kanisa langu
Ruhanga yangira ati iroko gambe n'ekanisa yanje.
kwamba mimi Bwana niko tayari
Tinyowe Mukama Ruhanga ndi hihi kandi nyetegwire.
na ninakuja kulipa kila mtu sawa sawa na kazi anayofanya.
Ndiyo ninyiza kushashura buri omwe okurugirira emirimo yi yakozire.
Mwenyeko tayari Bwana amulipe, fanya hivi.
Oyetegwire Ruhanga mushashure giroti giroti.
Bwana akaniambia kwamba sema na kanisa langu,
Mukama Ruhanga yangira ngu gamba n'ekanisa yanje.
watu wengi wamecheza na mimi Bwana,
Abantu bingi nibanzanisa.
na wengi wanakuja kanisani lakini hawafanyi mapenzi yangu.
Abingi kandi nibija omu kanisa. Konka ntibarikukora ekindi kwenda.
Aseme mimi Bwana asifurahie na hiyo mambo.
Konka nyowe Ruhanga tishemezibwe ebyo bintu.
Amen.
Amina.
Tuko na wewe.
Turi hamwe.
Bwana alinisihi kuzungumza nawe neno hii
Mukama yangira ngo ngambe niwe ekigambo eki
ili iweze kukusaidia.
kugira kibase kuyamba.
Na tatizo tunayo leo ndani ya makanisa,
Ekizibu kitwine obwahato mu makanisa mingi.
Wakristo wengi hata neno ikumgusa
Abarokore bingi ekigambo kyamukwataho.
kusimama atubu ni shida sana.
Obo kwemerera ngo ayetiise n'ekizibu.
Ijapokuwa mpango ya Mungu ni nini?
Kandi ekigendererwa kya Ruhanga kiri ki?
Ni kwamba usikie neno na neno ikubadilishe na uweze kutubu.
No kugira ohurire ekigambo kikuhindure kandi oyetiise.
Kanisa ambayo haijui maana ya kutubu,
Ekanisa etarikumanya kwetiisa,
hiyo kanisa inaenda kuzimu.
egyo ekanisa neeza okuzimu.
Ukiwa Mkristo haujui maana ya kutubu,
Wo ori omujuni, ori omurokore otarikumanya okwetiisa niki?
usidanganye kwamba unaomba Mungu.
Otekayo ebihango noshaba Ruhanga buzima.
Amen.
Amen.
Watu wengi mna siri ambazo mnaficha.
Abantu bingi mwine ebihama bimusherekire.
Na wakati unaomba Mungu, hiyo siri ndiyo huwa inapita mbele ya Mungu anapokuona.
Kandi ekyo kihama ko kuba noshaba Ruhanga nikyo kiri kwija omu maisho gawe.
Lakini kuja kutubu, umekataa kutubu.
Konka okwija kwetiisa bikakurema.
Amen.
Amina.
Lakini mchana wa leo Bwana anataka kwamba ubadilike na uweze kutubu.
Konka eriizooba Ruhanga ariyo nayenda ngu ohinduke kandi oyetiise.
Mimi sikuja kuletea Bulaya.
Tinija kukugambira ngu orimu nooza kuza Buraaya aheeru.
Najua kwamba watu wengi kwa sasa wanataka wapatiwe mahubiri ya kwenda Bulaya, utainuliwa, utabarikiwa. Haiko vibaya.
Abantu bengi nibetenga ngo baburirwe oriyo nooza Buraaya, oriyo nooza kubeebwa omugisha n'okwimukibwa.
Lakini haina maana ya kupata Bulaya
Konka Buraaya nteine mugasho
na Mungu hakujui.
wotakumanywa na Ruhanga.
Heri ukose ile Bulaya huko unatafuta, lakini ujulikane na Mungu.
Hakiri oburwa Buraaya kuza Buraaya konka otunge Mukama Ruhanga.
Amen.
Amina.
Teme yetu ya mchana wa leo inasema hivi:
Isomo ryitu ry'eriizooba nirigira ngu
usinisaliti.
otakandebya,
Usinisaliti.
otarindebya.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako usinisaliti.
Otakandebya.
Mugambire.
Umesema? Mimi siyaona huyu asema, mwambie usinisaliti.
Wakigamba. Tinkarebire. Mugire totarindebya.
Bwana anapokuona, anapoona moyo wako, anapoona akili yako, anapoona mawazo yako, anapoona matendo yako, Bwana anakutana vyote muko usaliti.
Mukama yanareeba omutima gwawe, akareeba obwengye bwawe, yanareeba ebiteekateeko byawe, yareeba ebikorwa byawe, akashanga harimu okureebya,
Bwana anaona kwamba mawazo yako ni usaliti mtupu.
akareeba ebiteekateeko byawe biri okureebya kwonka,
Yote unayofanya ni usaliti mtupu.
ebi orikukora byona n'okureebya.
Utasema mimi nimesaliti namna gani?
Noza kugira ati shi nimureebya ntya?
Lakini utajua kama kweli una usaliti ndani yako.
Noza kucenga ngo yinemo kureebya omuri iwe.
Na ndani ya makanisa
Kandi omu makanisa
usaliti umekuwa mwingi sana.
oburyarya narishi okureebya bwijwire omu makanisa.
Uaminifu haiko tena kwa Kristo mingi leo.
Ntakirimo kwesigwa koona omu barokora bingi.
Leo huku unatembea na mtu unadhani kwamba iko pamoja na wewe, kumbe alishakutoa zamani na hujui.
Okatambura n'omuntu orikumanya ngu ari hamwe niwe, kunu yakuhiireyo akureebize kare.
Leo huku unafanya mtu kazi,
Okakora n'omuntu emirimo,
unamuita mkazi kuya tutumike ndugu yangu, lakini ule ndio atakuchonganisha mkazi wanakufukuza.
oketa omuntu ija tukore hamwe omu murimo, ogwo akatandika kukureebya, kukugambura omu murimo.
Usaliti.
Okureebya.
Wakristo wengi wamejaa na usaliti.
Abarokore bingi bijwire okwehakana bataahi baabo nari okureebya.
Na wakati tunaomba sasa, tumecheza na kufurahi na kulue, tunaenda Kanana, tunaenda wapi?
Twazina, twashemererwa, twahimbisa, nituza Kanana, nituza
Lakini hakuna kwenda Kanana kama bado wewe ni msaliti.
hariho kuza wokiryo mureebya.
Ile Kanana haiko ndugu yangu.
Egyo Kanana teriyo muriwe, tureke kwebiha.
Tusidanganyane. Amen.
Amina.
Kanisa, neno la Mungu
Ekanisa kigambo kya Ruhanga kyaburwa amaani, twaburwa ebyokutangaza, kikaburwa ebyokutangaza.
imekosa nguvu, imekosa miujiza, imekosa maajabu. Kwa sababu ya nini?
Habwaki?
Kwa sababu wengi wamevunjika moyo.
Habwokuba bingi bakahendeka emitima.
Ulishavunja watu wangapi moyo?
Ohenzire abantu bangahe emitima,
Umerudisha watu wangapi nyuma?
ogarwire abantu bangahe enyuma omu kujunwa.
Amen. Matendo yako imeliza watu wangapi?
Shi ebikorwa byawe biririze bangahi?
Kuna watu mpaka saizi wanalia machozi
Hariho abantu na hati nibarira, nibarira, nibatonzya habwokuba iwe niwe wamuririze.
sababu wewe ulimulilisha hiyo machozi. Usaliti.
Okureebya.
Unajua usaliti ni mbaya sana.
Nomanya okureebya ni kubi munonga.
Heri mtu akuchomeke kisu,
Hakiri omuntu aije butunu akusindika ekisyo,
heri mtu akuchambe akupige,
hakiri omuntu aije butunu omu ihangwe akujume nanakuteere,
maana hiyo maumivu inapona haraka.
habwokuba obwo obusaasi niburahuka kukira.
Lakini usaliti inagusa damu, inagusa nafsi, inagusa moyo, inaenda inaua mtu pole pole.
Konka oburyarya, okureebya nikukwata omutima, kwata omunda mpora mpora.
Usaliti.
Okureebya.
Watu wengi wamesaliti wengine.
Abantu abingi bareebize batahi baabo,
Na anapokuona ukikuja unaimba,
naye nakureeba orikwija kweshongora
anasema huyu ndo mwenye iko anaimba.
akagira ngu ogwo oriyo niwe ariyo nayeshongora buzima.
Kuna watu tukienda mahali mnaishi, waulize tu, eske huyu kweli unaweza mshuhudia kwamba naokoka?
Hariho abantu twaza ahi murikutuura tukagira ati buzima ogwo kagira ngu ajunirwe,
Ule jirani atasema huyu akiendaka mbinguni, maana ndaenda mbinguni na migulu na mimi.
neiba kagira ati ogu yaza omu iguru nanye ninza kukyerayo ninzayo.
Usaliti.
Okureebya.
Mtu alikuita utumike naye,
Omuntu akwesire aha murimo, ija tukore hamwe mutahi wanje, munywani wanje, yakuhereza confidence, yakwesiga.
akakupatia confiance yake yote, lakini ulipoingia ndani ya kazi
Konka ku wakira omuri ogwo murimo wamureebya,
ukamsaliti, na alifukuzwa kazi. Leo anaikala iko nalia usiku na mchana.
bahika bamubinga n'aha murimo hatarimu natonzya narira.
Kuna watu wengi muko na maagenda kase, muko kashe plutôt, muko na mahistoria za nguvu ambazo sasa tunakuona huko mtakatifu, lakini kuna watu kule nyuma wanateseka juu yako.
Hariho abantu biine za stampu, mwine za history zarabire wanyu tukureba mwera. Konka hariho abantu kuriya enyuma bakubonabona aha bwawe.
Kuna roho inalia na kujuta usiku na mchana.
Hariho omutima gurikurira gukwetiisa buri kaire aha bwawe.
Amen.
Amen.
Nikuambia sina injili ya kukupeleka Ulaya.
Nakugira ngu tinyine njiri y'okutwara Buraaya.
Mchana wa leo Bwana anataka aongee na roho yako ili uweze kubadilika, maana katika tabia hiyo, nisikudanganye, baraka za Mungu hautazipata.
Eri izooba Ruhanga ariyo nandagamba n'omutima gwawe obaase kuhinduka omuri egyo emicwe. Otakayebiha omugisha gwa Ruhanga ntoragutunge.
Tusome maandiko.
Katushome ebihandiikirwe buzima.
Kitabu ya Mathayo
Katushome omuri Matayo.
26,
Matayo 26,
14 hadi 16.
orunyiriri rwa 14 kuhisya aha rwa 16.
Mathayo 26, 14 hadi 16.
Matayo 26, 14 kuhisya 16. Aya.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Katushome omu izina rya Yesu Kristo.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haiko kwa jina langu.
Ti mu izina ryanje.
Halafu mmoja wa wale 12 aitwaye Yuda Iskariota alikwenda kwa wakubwa wa makanisa 15 akasema, mtanipa mimi nini nami nitamtoa mikononi mwenu? Wakamupimia vipande 10, vipande 30 vya fedha. Toka wakati ule alitafuta njia ya kumtoa mikononi mwao. Amen.
Amina.
Amen. Ni neno fupi lakini ina nguvu sana ndani yake.
N'ekigambo kigufi kigufu konka kiine amaani mingi omuri iwe.
Hizi ni habari za Yesu na Yuda mwanafunzi wake ambaye wanaitwa Iskarioti.
Ebi n'ebya Yesu na Yuda Iskarioti.
Maandiko inasema Yesu alitembea na wanafunzi wake kwa upendo, kwa amani, kwa miujiza, kwa kuwalisha samaki na mikate, lakini kumbe katikati ya wale wanafunzi mlikuwa msaliti ndani.
Yesu akatambura n'abegesebwa be barya bashutama hamwe, konka omuri bo hakaba harimu omurebya.
So wakati Yuda aliona kwamba hamuna njia ya kuweza kumsaliti,
Yuda ku yarebire ngu tiharimu omuhanda gw'okumurebya,
maandiko nasema akaenda kwa wakubwa wa makanisa.
ebiyandikirwe nibigira ngo yazaba makuru g'abamakanisa.
Ai, acha nikwambie ndugu yangu, adui mwatakuangamiza
Omuzigu arakuhwerekyereze taririga hare munywani wanje.
hata tokeaka mbali. Adui wa kukuangamiza atakuwa ni huyu wa munyumba yako,
Omuzigu wawe w'okuhwerekyereza n'ogu w'omuka yawe ari aha rubaju, ow'orikurya nawe, ow'okusheka nawe,
unayekula naye, unayecheka naye, ambaye anajua siri yako usiku na mchana.
arikumanya ekyama kyawe ihangwe n'ekiro.
Ule njo mwenye adui ama shetani atatokea kesho akuangamize.
Ogwe niwe muzigu nari sitaani araryeyo akakuhwerekyereza.
Kuwa makini sana.
Yegyendesereze munywani wanje.
Tukisema kuwa makini, hatuseme tunachonganisha watu.
Twagira ngo yegyendesereze nituba tutateerine bantu.
Never. Lakini ulimwengu wa leo
Konka ensi yiturimu hati
uaminifu hauko tena.
obwesigye ntibwakiriho hati.
Haujui adui ni nani ambaye ameandaa mabaya kwa ajili ya maisha yako.
Torikumanya omuzigu n'oha otegwire ebibi aha magara gawe.
Jiulize, mimi na wewe tujiulize.
Yebuuze nyowe naiwe twebuuze.
Yuda alikuwa na Yesu Mungu mzima,
Yuda akaba aine Yesu atwire nawe ari Ruhanga arikwiire.
mwenye iko naona kenye kiko mroho yake,
Ruhanga Yesu akanareeba ekiri omunda.
akamsaliti. Wewe mwenye hauyue kitu
Kandi iwe otiine eki orikumanya
na ndoto bure haupatake.
n'ebirooto busha ntiine eky'okubona.
Amen. Kuko wenye hawapatake na ndoto.
Hariho n'abatakutunga kirooto kyona.
Unatembea na mtu na huyo huyu mtu iko namna gani?
Okatambura n'omuntu otarikumanya ogu omuntu ari ata.
Unamupatia confiance yako yote, unazia ni mtu mzima.
Okateekaho obwesigye bwawe orikumanya ngu ahuriire buzima.
Kumbe iko na plan B mbele yako na ujua.
Kunuya yine plan B aha rubaju rwawe ahariiwe.
Wengi wamekuwa déçus, wamekuwa blessés
Abingi bakahwerekyerera bahendeka emitima
sababu walipatia watu wengi confiance yao
habo kuba bakahereza batayi babo confidence,
na wakaonyesha kwamba wanawapenda sana.
baboreka ngo nibabakunda munonga.
Kumbe kwenye niko unanisema vizuri, mahali siko unanisema nini?
Kunuya yindi nongamba gye ahintari ongamba kubi.
Vibaya. Mtu akikwambia anakupenda,
Omuntu yakugambira ngo ninkunda,
usisikie maneno anayosema wakati uko naye.
otakahurira ebigambo biyagamba obwomwine.
Considerate maneno anayoongea usipokuwa.
Konka hereza ekitinisa ebigambo byarikugamba wotariho.
Kwenye weye hauko, huwa anaongea namna gani?
Aho otari nibiha byakuba nakugamba.
Eske kwenye siku unaniongeaka mzuri?
Si ahi ntari nongamba kurungi.
Amen. Ambia mwenzako, kwa siku unaniongeaka mzuri.
Mugambire mubuze ntahi ntari nongamba gye.
Biblia inasema Yuda alipoona hakuna njia,
Baibuli negira ngu Yuda ku yarebera hatariho omuhanda,
alienda kwa makuhani wa makanisa
yaza abakuru b'omurwa
akawaambia, mutanipatia nini mie?
yababuuza nti nimuza kumpereza ki kugira mubahereze.
Mie nimutie mu mikono yenu. C'est-à-dire walikuwa walishakosa namna ya kukamata Yesu.
Kirikumanyisa ngu bakaba babuzirwe omuhanda gu baramukwatiremu.
Adui akitokea nje haezi kukuweza, lakini akitokea ndani kukuangusha ni kwepesi.
Omuzigu yaruga aheeru takubaasa, konka yakuruga aha rubaju kukugwisa kyanguhi.
Ndio maana kanisa leo tunakosa tutembee na watu namna gani.
Ekanisa hati tubuzirwe tutambure n'abantu mu ngeri ki?
Inashangaza, unasema unaokoka,
Nikitangaza nogira ngo ojunirwe,
lakini uko wa kwanza kupana sumu.
konka ori ow'okubanza kuheereza abandi obutwa
Ni kulia.
n'okurira.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu asiimwe.
Kanisa ni huzuni sana.
Ekanisa niturira n'okurira,
Kweli tunasema tunaenda mbinguni,
nitugira ngo nituza omu iguru buzima,
lakini mimi nakulia sumu mkanisa.
konka akarira obutwa omu kanisa nikiba nikitangaza.
Kweli tunasema tunaenda mbinguni, lakini mimi nakutana wewe ndugu yangu mimi nashiriki kanisa moja na wewe,
Tukagira ngo nituza omu iguru, kashanga iwe woture ry'abarokore omu kanisa emwe,
unafanya kikao huko na niongelea vibaya,
niiwe orikukora bakashutama omu rugambo kungambura,
unaikala.
okashutama omu rugambo.
Na sasa tunakutanana kumeza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Twija tukabugana omu kanisa aha kushembera Mukama asiimwe, ntarasiimwe, hapana, ntakusiimwa.
Hata sifiwa. Hata sifiwa. Ulifanyia mwenzako vya mbaya, siku zinapita,
Okorire mutahi wawe bibi, wabikora buzima wabimarayo, wateekateeka ngo bihwire.
ukawazia mambo imeisha. Acha nikukumbushe kwamba mambo hayaishi.
Reka nkwijusye munywani wangye tibikahwire.
Biblia inasema apandacho mtu atafanya nini?
Bayibuli neegira ngu buri omwe ekyarikubyara nikyarisharura.
Kuna watu biko wanalia leo, lakini ni vyenye mulipanda siku zimepita.
Hariho abarikurira hati, konka ebi wabyire biriyo ebiro byahwire.
Ulipanda nini?
Okabyara ki?
Na uko nalia nini?
Na hati orimu noorira ki?
Mungu aunisikie, maombi yangu auijibie.
Ruhanga tokumpurira eshaara zange nakukugarukamu ataijuka ebi wakozire, ijuka biwaririze niiwe nyomwazibazyo.
Ataijibia namna gani? Kumbuka ule muulililisha na we jana. Mungu, ninaolewa miaka 10 sipate mtoto.
Ruhanga nshwirwe emyaka 10 tinyine mwana.
Ushasahau mimba za ulitosha toshaka.
Wayebwa enda ziwihiremo ziwabire noshohoza,
Ulitosha mimba ngapi?
okihamo enda zingahi?
Mungu, nyumba inakuwa na probleme, sielewi mwanaume.
Amaka gaguma, amaka gaguma omushati kumucenga.
Unakumbuka, unasahau jeunesse yako kisi ulikuwa unatembeza wanaume ya watu na magoti.
Noijuka omu bunyeto bwawe abashaija b'abandi biwabire nokuura,
Wengine wa mama walikuwa wanalia usiku na mchana.
abandi abakazi b'abandi bakandi barira ihangwe n'ekiro habwa abashaija babo borikutambura nabo.
Amen. Leo sitapata amen.
Eriizooba nimangu amina ntoragihereze.
Ba mama wengine walilia usiku na mchana.
Abandi bakazi bari omu maka bakandi barira ihangwe n'ekiro.
Turu yako ya kulia.
Hati obwire bwawe bw'okurira bwashika.
Ambia mwenzako Mungu atuhurumie sana.
Gambira mutahi wawe ati Ruhanga tusaasire buzima.
Ndugu yangu, Mungu akifata mabaya mwanadamu anafanyaka,
Mwine tata Ruhanga yareeba eby'omuntu ebibi byeturikukora, tiine arikubaasa kwemerera n'omu maisho ge n'izooba na rimwe.
hakuna mwanza simama mbele yake. Nyie badada beamu ya uleo,
Imwe abaishiki mutakashwirwe,
fanya hange. Fanya hange tena hange.
mwegyendesereze muno, mwegyendesereze kandi mwegyendesereze biki kimwe.
Nyie si mko mnakamata babwana wa watu mnafurahi.
Temuriyo nimukwatakwata abashaija b'abandi akakwandikira yego yego.
Kuko bebiko humu na iko na bwana wa watu na naingia naye humu mkanisa.
Hariho abari omu bainemu n'abashaija b'abandi bari omu nibarya.
Ule bibi hajue, lakini Mungu anajua.
Ogwo omukazi tarikukimanya konka Ruhanga nakimanya.
Chunga wakati ya kukulipa inakuja.
Rinda izooba ry'okushashura ririho.
Mungu atakulipa, utalia mbaya ndugu yangu.
Ruhanga naza kushashura n'okurira.
Salomon alisema ukifanya dhambi, modere dhambi se unaweza fanya.
Solomon akagira ngo wakora ekibi, Bara ebibi by'orikukora.
Kuna dhambi unaweza fanya hata unakuya tubu, ile dhambi haitatoka.
Hariho ekibi ky'orikubaasa kukora nawiija kwetisha ekyo ekibi kikanga.
Fanya hangi.
Yegyendesereze.
We kazi yako ni kuvuma, panda shuka, wende huko na hapa huko na
Iwe okagira okajwara okayango nanyirira okatemba zapiki okazoka.
Mungu iko naona vile uko nafanya.
Ruhanga ariyo nakureeba.
Mchungaji hakuonaki na hayuwe kitu.
Omuriisa ntarikukureeba, tiine n'eki arikukumanyaho.
Lakini Mungu anafanya nini?
Kwonka Ruhanga naamanya ki?
Anajua na anaona.
Ruhanga naabimanya kandi naabireeba.
Kaka huko hapa, kazi yako ni kusumbua mabinti za watu.
Mwine tata ori aha, emirimo yawe n'okuteganisa abaishiki b'abandi.
Penda huyu, acha, penda huyu, penda huyu, penda huyu.
Kunda okamureka, okakunda, okakunda, okakunda.
Kaka moyo kuna mabinti 5, 6.
Omusigazi omwe aine abaishiki bataano
Na kumbe ushatoshesha mamimba kule.
abo yihiremu enda.
Hakuna mwanaona, lakini Mungu anafanya nini?
Tiine arikureeba, kwonka Ruhanga nakora ki?
Anaona.
Nakureeba.
Usaliti ni kitu ya mbaya sana.
Obureebyi nari okureebya n'ekintu kibi munonga.
Maana usaliti inakamata akili ya mtu, damu ya mtu.
Okureebya nikwata obwengye bw'omuntu, kwata eshagama.
Na kuna watu wameshindwa kusamehe
Hariho abandi abaremirwe okusaasira.
anapoona gravite ya usaliti walimfanyizia.
Yareeba obuhango bw'endebya ei bamureebize,
Anasema Mungu, huyu mtu ukamsikia manake hauko.
bakagira togo omuntu wagaruka kumuhurira wapi.
We baba, sulipenda huyu bibi na uko naona.
Mushaija we ntorakunzire ogwo omukazi orikumureeba,
Lakini leo uko na msaliti kule nje.
hati ntoriyo nomureebya noza aheeru nomukiitinga.
We mama, sulipenda ule bwana uko naona.
Iwe mukazi we ntorakunzire ogwo omushaija orikumureeba,
Lakini leo aseni masikini hana kitu.
ngu omworo ntaine kyayine n'omworo,
Ai.
okamukiitinga.
Inaleta huzuni na haya
Nikishwaza kandi nikireeta ekishwaro.
kuona mtu iko naingia mkanisa ni Mkristo,
Okareeba omuntu ori omu kanisa, ori omurokore
ni mama wa kujiheshimia,
n'omukazi w'ekitiinisa,
kumbe iko na mchepuko nje.
kuriya aheeru nakiitinga busha.
Ni huzuni. Ambia mwenzako ni huzuni.
Mugambire ti reka side dish, n'ekyobusaasi.
Wewe aone kuna vingine ukisikia mtu wa mnyumba mwenyeko mnyumba anavifanya,
Tokureeba hariho ebindi ori muntu ori omu maka ya nabikora, okareeba n'eby'obusaasi n'eby'embabazi buzima.
unakutana ni huruma sana. Kuna vingine kuona ni binti anafanya, unasema mbona iko mu miaka yake inaeleweka.
Konka omwishiki nabaasa kukora ati ngu ego n'emyaka, konka niiwe omukazi
Lakini na weye mama tena huko mkanisa huko Mkristo,
ori n'omukanisa ori omurokore,
ungekuwa hata mpagani basi tungeelewa.
hakiri kuri wakubiire ori omuntu atajunirwe atarikumanya, ori omurokore ori omushekina.
Na huko Mkristo tena huko mshekina. Na kule nje wanajua Shekina ni watu wa kiroho sana.
Kuriya aheeru nibamanya ngu Shekina n'abantu b'omwoyo nibashaba buzima n'abarokore.
Ni wenye tulikuwa nabo mercredi humu maombi ya jioni.
Orwakashatu babe twabire twine mu kushaba,
Nadhani mlisikia intervention ya mchungaji.
mukahurira ekigambo omuriisa kiyagizire.
Mchungaji alisema hivi, kuna binti alikutana naye kwenye restaurant.
Omuriisa akagira ngu hariho omwishiki ou yabwine omu restaurant,
Lakini ni binti wa umu,
ari omwishiki w'omu,
alishavala comme pas possible.
ajwire kubi buzima, ajwire ebintu ebita
Manake sasa tuko mkanisa tunavala mzuri kitu tunavala.
twaturi tukwija omu kanisa, turi omu kanisa tujwara twashobora kuza aheeru, ekanisa aha rubaju, ensi tukatucakare.
Lakini sasa tunatoka nje, kanisa pembeni, dunia na sie tuvume. Ndio unakutana binti leo, mabinti ya leo habana haya tena.
Okashanga omwishiki abaishiki bati ntibakishwara.
Unaona binti mzima mbele ya papa unavala kanguo kakufika humu.
Okashanga omwishiki omu maisho g'abashaija bakuru ojwire akenda kakwiko koona kakwata weena
Tena kanapana huku nyuma, ndio unatembea kwe, kwe. Unataka nini?
noyenda ki?
Unataka nini?
Noyenda ki?
Na mkanisa habana haya biko nakuya.
N'omu kanisa ntibarikushwara.
Una mtu ni mtu mzima anajiheshimia, ukimwona unasema huyu ni binti mzima.
Omuntu weena ahuriire noyekitiinisa, omureebe ogira ati ogu omwishiki buzima n'omwishiki, konka kewe koma kekoma.
Lakini anajipifunga huko nyuma. Na hivyo Mungu alikujaliaka nyuma kukakua.
Rero nokuranga yakwire omugisha enyuma hakabaho,
Ndio sasa unatembea ondire aone dunia.
okatambura okashusha ngu ntori mu nsi, ori owange, ori owaawe, ori nkahi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Ori nkahi?
Kanisa tunakosa, twende wapi juu usaliti imepita kiasi.
Ekanisa tubuzirwe tuze nkahi habwo oburebere okuturebya.
Mtu alikupa makuta yake umwekee.
Omuntu yakuhereza esente ze ngo zimbikire,
Kwa nini haurudishi pesa ambayo alikupa uweke?
habwaki otazigarwire sente zibakwire ngo bike?
Kwa nini? Nakuuliza wewe, siko humu.
Tina ndiyo ninkubuuza ntorimu omu.
Mie si, Mungu anakuona.
Ruhanga ariyo nakureeba
Ushazungurusha mwenzako sana. Na alikupatia umwekee, haiko kukukopesha.
oyetweritoriize mutahi wawe kandi okukuhereza ngo mubikire ntikukukora.
Uaminifu iko wapi?
Obwesigwa buri nkahi?
Usaliti. Leo kunakutana mtoto anasaliti mzazi,
Oburebya. Okashanga omwana ariyo narebya omuzaire we,
anaenda kamata madawa anamsakrifie mzazi, anakufa.
akagenda akaza kwata emibazi akamuhonga.
Hauko humu basi?
Ntorumomo.
Amen.
Amina.
Bomo na shangala.
Kamwatangara.
Biblia inasema wakamwambia watamupa vipande 30 vya fedha.
Bayibuli negira ngo bagira ngo nibaza kumuhereza ebicweka by'efeeza 30.
Vipande 30.
Ebicweka 30 by'efeeza.
Mungu mzima wanamuuzisha vipande makumi ngapi?
Ranga ahurire bamuguze ebicweka makumi aga.
Ndio maana leo ni sheria tu waue mtu juu ya $5.
Ati nibwo bokureba nibita omuntu muri itano.
Mimi ningekuwa na Yuda ningemuuliza, lakini na we Yuda, uliona tu kapasite ya Yesu anamerite vipande 30 vya fedha kweli?
Kuri nakubire nyine Yuda nkamuburize. Buzima ukareba ngo Yesu ashemire ebicweka by'efeeza 30 byonka.
Ingekuwa hata emio basi tungesikia
Hakiri kuri yabirera miliyoni 1 tukagizire ngo
30,000 shilingi.
haki emitwaro nk'eshatu yonka eti.
Na kuko venye biko humu muko mnaenda zini juu ya 10,000 shilling.
Harimo n'abari omu nibaza kushamba ntabwa siringi omutwaro 1000 omutwaro.
Hauko?
Torimu tumurimu
10,000 shilling.
omutwaro gumwe.
Unajua kuna dhambi nyingine sasa unaifanya
Hariho ekindi kibi wano okikora
mpaka mbinguni sasa inaona sema,
n'iguru naryo rikareba rikagira ati ahangaha ogoho naje iki ni kibi kiki yakora.
huyu alifanya dhambi ya namna gani huyu? Amen.
Amen.
Biblia inasema hakuna dhambi ndogo na nini?
Bible negira ngo ntariho kibi cyangwa nece byona nibyingana.
Zote ni nini? Ukiamua okoka, okoka kiukweli.
Washaramo kujunwa junirwa kimwe.
Ukiamua kufanya dhambi, fanya dhambi kiukweli.
Washaramo kukora ebibi iroko bikorere kimwe z'ahantu hamwe.
Kuwa fasi moya. Me uko mkanisa leo, kesho uko mubingine.
Hato ryo mu kanisa, nyencakaro ryo mu bindi.
Pima enda safari.
Zo mu ngendo.
Problem. Kusafari kunaendaka unaishiki namna gani kule kwa hoteli kunaendaka?
Engendo zori kuba nozamo ko mu za hoteli za yo kuza kuba noba ori muri biha.
Unaishiki namna gani?
Noba ori hota.
Mungu atuhurumie sana.
Ruhanga tusaasire munonga. Embeera
Maisha ya Yesu, ijapokuwa Yesu alikuya mumisio ya kuokoa ulimwengu ili mwanadamu asamehewe dhambi,
n'obu Yesu akiza omu mishoni y'okujuna ensi kugira ngo omwana w'omuntu asaasirwe ebibi,
lakini shetani naye alipenda akontribue kwa hii programu ya Yesu.
Sitaani nawe akenda ngu ahari egi puroguramu ya Yesu, akigendererwa kya Yesu, Sitaani nawe agiremo akakwate.
Wewe muona panaka sumu.
Iwe orikuha abandi obutwa,
Ngoja nikwambie kwamba ukipatia mtu sumu anakufa,
waha omuntu obutwa akafa,
haiko wewe ndio umefanya ile mission.
naaba atari iwe wakora mission ekigendererwa ekyo.
Ilikuwa mission ya Mungu tu ule mtu afanye nini?
Neeba eri mission ya Ruhanga ogwo omuntu afe.
Akufe. Lakini wewe ndio ulikuya complete ile mission.
Konka iwe nooba wiija kuhenderera kumariira.
Sasa kinyume ya ile ni nini?
Rero ekirikukira ahari ekyo,
Ole kwa ule ambaye atakayetimiza.
nakugwisa akagwi ori arahikiriza ekigyendererwa ekyo ky'okuha obutwa.
Ndio kusalitiwa ni kwepesi, naomba tusalitiwe.
Okurebya n'ekyabutosha nibabaasa kukurebya.
Lakini ole kwako wewe mwenyewe utatimiza ile kusaliti.
Konka oriya arahikiriza ekyo ky'okurebya niwe aine ebizibu.
Maana wakati mtu analia anakuwa na uchungu.
Naaza kureeba. Omuntu yaanarira naaba aine obusaasi.
Ile uchungu yote huwa inaenda kukichwa ya wewe mwenye ulifanya ile kitu.
Oba obusaasi nibuba nibuza omu mutwe gw'omuntu ayakora ekyo ekintu.
Ogopa sana mtu aliye juu yako.
Tiina munonga omuntu arire habwawe.
Ogopa sana mtu alie akose amani juu yako.
Tiina munonga omuntu arire aburwe obusinge habwawe.
Ogopa kusaliti wenzako.
Tiina okurebya abatahi bawe.
Kwa maana unaposaliti leo, itapita leo, lakini kesho utasalitiwa na wewe.
Abokuba nomurebya hati nibiza kurabaho konka nyenkyakara
Tena utasalitiwa vibaya kuliko ule uliyesaliti.
noza nibakurebya kukira oriya.
Ndio nimelia leo,
Hati ndimu nindira.
lakini wewe sasa utalia zaidi yangu.
Konka iwe koraza okurira n'okurira kunkira.
Ndio maana Yesu alisema mwenye nacheka leo awe makini, kesho asifanye nini?
Yesu nagira ngu arikusheka hati
Asilie.
yegyendesereze nyenkyakara otakarira.
Wewe mwenye uko nafanya haya mambo,
Iwe orikukora ebyo ebintu
Bwana iko na kuona, ananyamaza.
Mukama ariyo nakureeba ahunami.
Usiwazie anakosa nguvu ya kuajiri,
Otakateekateeka ngu abuzirwe amaani g'okuhurira,
lakini anataka aone kama utakubali kutubu.
konka nayenda ngu areebe yanuza kwetiisa.
Mungu anaambia Kaini hivi
Ruhanga yagambira Kaini ati
katika kitabu ya Mwanzo 4:5-6.
omuntu omu Kutandika 4:5 kuhisya rwa 6, na arikumugira ngu Kaini,
Anamwambia Kaini, mbona sura yako inakunjamana
efeesi yawe narishi amaisho gawe konyigire,
na mbona unasirika? Kuna nini ambayo inafanya usirike?
hariho ki ekyakureetera okunyiiga?
Bwana akamwambia,
Mukama yamugira ati
je, ukitenda vema hutakubaliwa?
shi wakora ebirungi ntorasaasirwe,
Lakini usipotenda vema,
konka wotakozire ebirungi
dhambi iko kumlango na inakutamani.
ekibi kiri aha rwigi kandi nikikwetenga, konka nikyenda okore ki?
Lakini lazima ufanye nini? Uishinde.
Oyetiise.
Mchana wa leo Bwana anakukumbusha,
Eriizooba Ruhanga Mukama ariyo nakwijutsya
dhambi iko kumlango yako inakutamani,
ekibi kiriyo nikikwetenga,
lakini lazima ufanye nini?
konka nikyenda okore ki?
Uishinde.
Okisingure.
Usaliti iko kumlango yako,
Obureebyi buri aha rwigi rwawe,
na wenda umesha saliti tayari,
obundi oreebize abantu,
lakini dhambi inakutamani iko pamoja na wewe.
konka ekibi nikikwetenga kigume niiwe.
Jitahidi kuishinda.
Yehangane okisingure ekibi ekyo.
Amen.
Amiina.
Unajua kuna mtu ulikosea, huyu atengeneza naye.
Nomanya hariho omuntu owashobize na hati tokamushabaga okusaasirwa, iroko musaba okusaasirwa.
Wende tengeneza. Kuna mtu iko nalia nyuma yako ndugu yangu.
Hariho omuntu arimu naarira enyuma yawe mwine tata.
Ule mtoto molitoshake ile damu bado inasema.
Ogwo mwana wuwiireho egyo eshagama nateriyo negamba, nakubuuza ati habwaki wanyihiremu?
Na anakuuliza kwa nini ulinitoa? We binti molitoa mimba.
Iwe omwishiki wihiremu enda.
Ambao unasema sie tunaruhusiwa, ambao sijui tunaruhusiwa kufanya vitu tunataka, okay.
Noza kugira ngu itwe nibitwikirizibwa kukora ebi turikwenda,
Lakini ule mtoto anakusubiri pale kwa mlango.
konka ogwo mwana akutegerize aha rwigi
Usipotubu, hiyo ni shida ambayo inafuatana na maisha yako.
woteetiisize n'ekizibu ekirakurata amagara gawe.
Uko mkanisa, uko mwizi.
Ori omu kanisa ori omushuma,
Ni kushangala sana.
n'ekyokutangaza.
Uko Mkristo uko mwizi.
Ori omushuma kandi ori omurokore.
Kuna vitu niko naona kwa macho hapa.
Hariho ebindi kureeba omu maisho by'okutangaza by'okusaasi.
Ni huzuni sana kabisa. Unapatania mwenzako, bamufanye mubaya
Okagambirira mutahi wawe kumukora ekibi,
na unafurahi.
okashemererwa.
Kumbuka maulisemea bongo jana juzi.
Ijuka wobeherire nyomwazyo na n'eriizooba na hati kandi okiriyo notunga okubiha.
Unatunga bongo juu ya mwenzako. Mungu atuhurumie sana.
Ruhanga tusaasire munonga, Ruhanga tugirire embabazi.
Mungu atusamehe sana. Mchana wa leo, wewe mwenye umesalitiwa,
Eriizooba iwe owagambirirwe
ambia Mungu akutie nguvu.
bakureebize, gambira Ruhanga akuhereza amaani.
Wewe mulisaliti, tubu.
Iwe uwo bagizire bakureebize, niiwe orikureebya enyuma yawe hariyo enkoni yetiise, enkoni eri enyuma yawe ntoragikire.
Maana fimbo iko nyuma yako, hautaipona. Mungu atubariki. Amen.
Ruhanga atuhe omugisha. Amiina.
Kabla sijaondoka kwenye madhabahu haya,
Ntakarugire aha katuutu aka,
nilihitaji tuombe na wewe.
naninyetenga tushabe hamwe.
Unajua maisha yako.
Nomanya amagara gawe,
Inamisha kichwa yako.
Inamisa omutwe gwawe.
Chunguza maisha yako. Unatembea namna gani na Mungu?
Yekyondoze. Notambura ota na Mukama Ruhanga?
Umesaliti watu wangapi?
Oreebiza abantu bangahi? Oririza abantu bangahi?
Watu wameshindwa kuja kanisani sababu uliwalilisha machozi. Kazi ya Mungu imerudia nyuma kwa ajili yako. Kama una lazima ya msaada wa maombi, nitakusihi usimame tuombe pamoja. Bwana bado yuko kwenye kiti ya neema na rehema. Ni kweli ulifanya hayo mambo yote, lakini Bwana yu tayari kukusamehe kama utatubu na kukubali. Karibu, ambaye anahitaji tuombe pamoja naye, karibu. Ukisikia haya mbele za Bwana, mbele za watu, Bwana naye atakusikilia haya mbele za baba yake. Vile ndo maandiko inatuambia.
Ebihandiikirwe
Wakristo wengi leo kutubu ni shida.
abarokore bingi.
Lakini kama uko pale simama. Mungu akubariki ndugu yangu. Kama bado na uko hapo simama, karibu. Ndugu, nitakusihi ukaribia hapa mbele. Biblia inasema mtu mmoja mwenye dhambi akitubu ni furaha wapi? Mbinguni.
Bibuli neegira ngu omunyabibi omwe yayetiisa n'amashemererwa omu iguru.
Karibu, kama ungali hapo, kabla hatujaomba usiseme tumefanya haraka.
Wokiriyo
Nitasihi wazee pia wasimame tuombee nafsi za Bwana. Zamu hii nitaiacha kwa baba mchungaji. Karibu.
Asante. Tunataka tuombe Mungu
twenda kushaba Ruhanga
kwa ajili ya hao wapendwa ambao wamesogea hapa.
habwaba bakundwa abari aho mu maisho.
Eske wewe unajua maisha kuna watu tatu ambao usisahau wake maisha yako.
Nomanya harimu abantu bashatu batarikweba omu magara gawe.
Ujue ya kwamba watu yote hawatakupendaka.
Omanye ngu abantu boona ntibarikukunda.
Ujue ya kwamba kuna watu tu wanafanya
Harimu abantu abaryetombwita aha byorikukora,
batanungunika ceux qui pour toi.
kandi boona abakwetombwita aha bwawe,
Watu ambao watanungunika juu yako na wengine watakao kusaliti.
abarayetombwite aha bwawe, n'abandi abarakurebye.
Usaliti haiko tu kwa kutenda.
Okurebya ntikurikukora kyonka,
Usaliti pia unaweza tembea kwa kunena.
okurebya nikubaasa na kwija omu bigambo.
Unaweza sema mbona sijawahi saliti mtu, lakini maneno yako yanasaliti.
Nobaasa kugira ati kantakarebyaga muntu, konka ebigambo byawe nibirebya abantu.
Ndio maana ni muda huu ambao unaweza sema ya kwamba nimemsaliti Mungu kwa njia hii.
Nobaasa kugira ati nkarebya Ruhanga omuri ogwo muhanda.
Matendo yako tu yenye uko nafanya iko na msaliti Mungu.
Ebikorwa by'orikukora byo byonka nibirebya Ruhanga.
Kwa hiyo kama upo bado muda ungali, unaweza sogea ili tukuombee.
Woriyo obwire buriyo, nobaasa kwimuka okemerera tukakushabira.
Unataka Mungu akusamehe kwa njia ya usaliti,
Nobaasa kwimuka orikwenda Ruhanga akugira akusaasire.
ama umenungunukia hata mwingine vile.
Obundi noyetombwita ahabwo ndiijo.
Vyenye vilituma Kaini anaua Abeli ni manunguniko ndani ya moyo.
Ebyitsire Abeli n'okwetombwita kwa Kaini omu mutima.
Biblia inasema katika Mathayo 12:33 mpaka 34,
Omuri Matayo Bibuli neegira
c'est l'abondance du cœur que la bouche parle.
n'ekiri aha mutima kikugambwa aha kanwa.
Vyenye vinajaa ndani ya moyo wako ndio vinatokaka.
Ekijwire aha mutima nikyo kirikugambwa aha kanwa.
Ni muda wa kuambia Bwana, nisamehe, nimekusaliti.
N'obwire bw'okugambira Ruhanga, nsaasira, nkakureebya.
Biblia inasema tusiwe wenye dhambi, lakini we dhambi hauonaki kama ni kitu kwako.
Bayibuli neegira ngu tutakaba abanyabibi, konka iwe ekibi okareeba ngu ti kintu ahari iwe.
Washarati, ulevi, bengine mpaka hata na bangi wanaanza vuta, na wengine wanakunywa unga, wanavuta unga.
Obushamba n'obusinzi, n'abandi bakatandika kureesa enjaga, n'abandi bakatandika kureesa enjaga y'obuhunga.
Ni wakati ambao unaweza ambia Mungu nisamehe, nilivyozunguka mlima huu yatosha.
Ogambire Ruhanga akusaasire. Otandike kugambira Ruhanga ati nsaasira.
Tangia ulianza kufanya dhambi nini umeshapata?
Ayo otandikire kukora ebibi oyihire muki, ogobire muki?
Jisogeze mbele ya Mungu.
Yeyirira omu maisho ga Ruhanga.
Bado saa ingali.
Hakiriyo obwire.
Ile kiti yenye inakubana haitakusaidia.
Entebe egyo oshutamireho tekakuyamba munywani wanje.
Ile kiti yenye iko nakuambia kwamba bakia tu na ikaa haitakusaidia.
Egyo entebe erikugira ngu guma oshutami terikukuyamba.
Ni muda wa kuambia Bwana, nasimama pamoja na wewe.
Hariho kuyamba wa Ruhanga. Gambira Ruhanga ati nayemerera hamwe niwe.
Kama upo usimame tu.
Wokiriyo yimuka oyemerere.
Asante kwa wale ambao wanasimama.
Mwebare abakwemerera.
Asante na wewe, fanya haraka usogee hapa.
Niwe tere entambwe yehute.
Ile kiti haitakusaidia, sogea haraka sana.
Egyo entebe nterakuyambe yiriraho mbwira.
Sogea haraka sana.
Yirira ombwira.
Na Mungu atakusaidia.
Ruhanga naza kusaasira.
Amua, fanya uamuzi leo.
Sharamu ogire sharamu.
Fanya uamuzi wa kuachana na hiyo kiti na hiyo sauti yenye iko nakwambia usisimame,
Osharemu otane n'eriraka rikugira ngo gumaha.
ili utengeneze maisha yako.
Obase kutegura amagara gawe munywani wanje.
Ni afere yako we na Mungu.
N'ebyawe na Ruhanga.
Ndio maana sogea tuombe Mungu.
Irira omu maisho tushabe Ruhanga.
Sogea tuombe Mungu.
Irira omu maisho.
Tunataka tuombe, lakini kama bado huko usimame tuombe.
Nitwenda kushaba. Konka wokiriyo imuka tushabe.
Tupaze sauti wazee, tuombe kwa ajili ya wandugu.
Twimusye amaraka abakuru tushabe, tushabire bine tata.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, Mfalme unayeishi milele, watoto wako wamekuja mbele za uso wako. Neno lako limetuambia tukisikia neno lako na kutubu ni furaha mbele zako. Kubali watoto wako hao ambao wamesimama, ambao wametambua wapi wamekukosea kwa usaliti, uwakubali, waoshe, watakase kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwangika pale msalabani. Uwafanye tena kuwa upya, usihesabie tena maovu dhambi kwao, lakini Bwana uwahesabie kuwa wenye haki mbele zako, na uandike katika kitabu cha ufalme wa milele. Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wakubaliwe na wewe. Asante, amen. Nasikia neno hii kabla nitoke hapa.
Ekyo ekigambo kinkuhurira ntakaregireho aha.
Wewe ambaye hujabatiziwa kumpokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako,
Iwe otakabatizibwe okwakira Yesu kuba omugabe, omukama n'omujuni wawe,
ni muda sasa umpokee Bwana.
nibwo bwire bw'okwakira Mukama.
Kama unahitaji kubatizwa, simama, simama.
Wano yetenga kubatizibwa, imuka hori otakabatizibwe, imuka obatizibwe. Nenda washaramu kujunwa,
Kama unahitaji kubatiziwa, wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika ubatizo,
orikwetenga okubatizibwa. Iwe otakabiire kwakira Yesu kuba omujuni w'amagara gawe, imuka.
simama.
Imuka otakabatizibwe.
Basi usiseme nimeenda haraka, lakini mimi nimefikisha ujumbe namna Mungu alivyoniambia.
Otakagira ngo nirukanka. Konka nahisya ekyetengo kya Mukama.
Mungu atubariki na atutendea mema.
Ruhanga atuhereze kandi atukorere birungi.
Amen.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Tutaenda kutoa sadaka zetu za Injili,
Nituza kwayo ebihebwayo byitu byo kuburira enjiri.
na msaliti unamjua katika njia sita.
Kandi omurebyi nomumanya omu mihanda mukaaga.
Ukitaka kumjua msaliti wa maisha yako,
Wayenda kumanya omurebyi omu magara gawe, hariho emihanda mukaaga z'okumucenga.
kuna njia sita za kumfahamu na kumjua. Jambo, njia ya kwanza, ukitaka kumjua msaliti,
Omuhanda gw'okubanza wayenda kumanya omurebyi,
gundua maneno anayosema karibu nawe na nyuma yako.
cenga ebigambo byari kugamba aha rubaju rwawe n'aho otari.
Mbele yako atakutapa
Omu maisho gawe naza kukugamba amarungi, akoreke oku ori murungi kandi oku ari hamwe niwe.
na anakuonesha ya kwamba iko na we, lakini nje huko
Bwanyuma aho otari takakugamba kurungi.
hawezi kusema mzuri. Ukisikia uko na rafiki mwenye anakusemaka bien en face, mais nyuma yako anasema vingine, huyo ni msaliti wa kesho.
Wahurira oine munywani wawe ari kukugamba gye face to face, enyuma yawe ari kugamba ebindi, ogwe naaba ari omurebyi murigyeho.
Haleluya.
Amen.
Njia ya pili, ukitaka kumjua msaliti maisha yako,
Muhanda gwa kabiri, wayenda kumanya omurebyi orikukurebya,
anakuwaka na kugeuzia maneno
naaba nakuhindurira ebigambo ebi wogambire akabihindura omu ngyera endiijo oku otabigambire.
yenye wewe ulisema, anaigeuza tofauti na gisi wewe ulisema. Uko na rafiki wa kwenda nageuza maneno yako,
Wagira munywani wawe arikuhindura ebigambo byawe,
muliongea naye kisha naenda geuza vile ulisema,
okagamba nawe hati bwanyuma akaza kubigamba ahandi bintu, ogwe n'omurebyi.
ule ni msaliti. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Mara ngapi ushageuza maneno za watu?
Mirundi engahe yohindwire ebigambo by'abantu kaza kubigamba kuba batabigambire?
Wewe ulimwambia aya, anaenda sema B.
Iwe okiija okamugambira A, we akaza kugamba B.
Ndio Maana achana na usaliti, haitakusaidia kitu.
Rekana n'okurebya, tiine kikurakuhisye.
Na njia ya tatu, kumjua msaliti.
Omuhanda gwa kashatu, okucenga omurebyi.
Fanya vizuri,
Kora gye,
yeye anakuazika na vile vile ulifanya.
wakora ebirungi we akanyiga n'ebirungi ebyo wakora.
Abeli alipofanya mema, Kaini aliona ni mabaya.
Abeli ku yakozire ebirungi, Abeli yanyiga.
Attention na watu kama hao.
Yegyendesereza abantu nk'abo.
Kila saa wewe ukifanya vizuri yeye anasirika.
Wakora ebirungi wakanyiga, n'omurebyi.
Ni msaliti huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na njia ya nne, msaliti anakuwaka anapenda kukorije sana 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 kwa yenye unafanya.
Omuhanda gwa kana gw'okucengamu omurebyi. Omurebyi nafayo munonga kukworeka enshobi buri kiire buri kiire buri kiire,
Akuoneshe kama yenye wewe unafanyaka habiko vizuri.
akakworeka ngu ebyo orikukora nti biri birungi,
Ah, sungelifanya hivi.
wotarakora oti, wotarakora oti,
Sungelifanya hivi. Ukiona mtu mwenye haiko na ukorije kuwema tu. Correction ni kitu kia mzuri.
okashanga okukorekitinga ni kirungi.
Lakini kila wakati yeye kwake kiako akikwaki kia mzuri, kila siku ni kia mbaya.
Omuntu yakworeka enshobi ni kirungi, konka buri kiire buri kiire n'ekitashemiire akakikugambira, ogwo n'omureebi.
Hiyo ipo siku atakusaliti tu. Tutoe sadaka zetu.
Tweye ebihebwayo byaitu, tweye ebihebwayo by'okubuurira enjiri,
Toa sadaka zetu za Injili. Na mbili inabakia ya mwalimu.
n'ekindi kyasigara ky'omushomesa.
Toa sadaka yako.
Tweyo ekihebwayo,
Toa sadaka yako ya Injili.
tweyo ekihebwayo ky'okubuurira enjiri, tuhereze Ruhanga.
Karibu. Tumtolee Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu anamletea mwanamke mmoja, anamletea maramu, anataka kumpaka kwenye miguu.
Yesu omukazi omwe akamureetera amajuta g'ebeeyi kugira ngu amusiige.
Yuda anataka akorije.
Yuda yayenda okumukorekitinga,
Hamjasikia hiyo habari?
timukabihuriraga aha kizigo.
Yuda anasema Bwana, yetu situuzishe maboro
Yagira ati Mukama, ayi nikiza kitareka tuguze ekyo kizigo twefunire akasente.
tupate hata kalari.
Ogwo niwe murebyi.
Yote anapenda yeye akorije, aonekane kama yeye ndio iko na njia ya mzuri.
Byona niwe arikubyoreka, yakoreka mbwenu ngo niwe arikufayo munonga.
Haleluya.
Amen.
Yoabu anaambia Daudi,
Yowabu agambira Daudi,
wewe unabakia kule, sie tuko napigana na tuisha bana mwingine.
iwe waguma okwe, twe turyo mu kurwana kandi twakwasire.
Kama uvene batasema kama mimi ndio shefu hapa.
Wotizire nibakugira ngo ninyo yabebembire.
Hao ni wasaliti tu.
Abo n'abarebyi.
Daudi aishakamata convention, aishapatana na mtu, kisha Yoabu anakia anamuua.
Daudi yikirizana n'omuntu, Yowabu yija yamwita.
Daudi mfalme anapatana na mtu, Yoabu chef de l'armée anaona ule mtu kisha leo anamuua.
Daudi omugabe yagamba n'omuntu, then yija we Oriya yija yamwita.
Na Daudi ashasema hakuna matakuua.
Daudi yamugambire ngo ntina ari kwita.
Hao ni wasaliti na hawezi mkimbia.
Abo n'abarebyi nibaturebya kandi tokamwirukanka.
Ambia jirani yako hawezi kimbia msaliti.
Gambira mutayi wawe titokayirukanka omurebyi.
Ukimuacha utamkuta ingine sehemu.
Wamureka aha noza kumushanga ahandi hantu,
Utamkimbia huyu Yuda, unakutana mwingine yuko pale mbele.
noza kwirukanka ogu nokumushanga ahandi.
Ndio maana jifunze tu kuishi nao.
Fayo okwega okutuura nabo,
Amen. Amen. Utakimbia huyu leo, mwingine naye anainuka.
nokwiruka ogu nawe ayimuke.
Si nishakwambia faida tano za adui?
Tindakugambire
Si nishazisema hapa?
omugasho gw'emirundi etaano gw'omuzigu.
Adui haiko na faida zake tano.
Omuzigu aine emiringo etaano y'amagoba omu magara gawe.
Niko nachunga utoe sadaka za Injili. Mbona una na wale wanakuwa na 1 ya 10 wasogee hapa. Haraka.
Nabiine kimwe kya kikumi mwiriro mu maisho.
Sogea hapa mko na 1 ya 10.
Oine kimwe kikumi ija nakyo, ija n'ebahasa yawe kozesa obwira.
Haraka sana. Adui anakuondoleaka upweke.
Omuzigu nakwihiraho okuba wenka.
Adui ni mtu wa kwanza anaondoaka upweke maisha.
Omuzigu niwe wokubanza oba arikwija omu magara gawe.
Unaya upweke, upweke ni nini?
Okuba wenka.
Solitude. Adui anakuondolea upweke. Ukishakuwa na adui hautakuwa mpweke. Unakuwa na kama siko mimi peke.
Wagira omuzigu tokaba wenka.
Niko na mtu mwenye niko napambana naye.
Nyine omuntu wundi kurwana nawe.
Mungu anaambia taifa la Israeli, sitaondoa adui wote katika Kanani.
Ranga yagambira yabagira ati tindiha abazigu boona omuri Kanaani mutakitwa okuba mwenka.
Msikie kufa na upweke. Usikimbie adui.
Otakirukanka omuzigu nawe nakuyamba.
Naye anakusaidia. Faida ya pili ya adui, anakusaidia uendelee kufanya tena kazi.
Nakuyamba kandi okugumizamu kukora emirimo.
Uko napendeza juu na kama kuko mtu atakuona.
Torimu nojwara gye kugira ngo nomanya ngo hine arakureebe.
Leo atasanti.
Eriizooba naaza kukihurira nakukifiiringa.
Haleluya. Bila shetani kama hatujitakasaki.
Hatariho sitaani twakubire tutakubaasa kwetiisa.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako maadui waendelee kuongezeka juu na mimi niendelee kupanda zaidi.
Gambira neighbor wawe nti abazigu bagumizemu kweyongyera kugira ngu nanye nyeyongyere kucenga, nanye nyeyongyere kukurakurana.
Na wewe endelee kupanda. Leta cha kumi yako na sadaka za injili. Fanya haraka, fanya haraka.
Kwata kimwe kyawe ky'ikumi n'ekyebwayo ky'engiri.
Fanya haraka. Mbona usimami leo? Uko mvivu sana.
Eriizooba kori omunafu,
Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaleta sadaka za wana wako katika vitanga vya mikono yako.
katushabe.
Wamejinyima wakutolee, si kwamba wanakuwa nazo nyingi, si kwamba wametenda mema, si kwamba umewabariki kuzidi wengine, lakini yale ambao umeweka mikononi mwao wameyaleta kama sadaka kwenye madhabahu haya. Uwabariki. Bariki baba, mama, kaka, dada na mtoto ambaye amekutolea siku ya leo. Sadaka za injili uzibariki. Sadaka hizi za moja ya kumi Bwana uzibariki pia. Zimekuja kwa ajili ya kazi yako kwenye madhabahu haya. Acha nguvu zinazotumika kwenye madhabahu haya ziambatane na maisha yao, wasikosewe na lolote. Ongezeko lionekane katika nyumba zao. Neema yako itawale katika maisha yao. Baraka zako zitende katika maisha yao. Wanyang'anyie kuume na kushoto, mbele na nyuma. Kazi zao Bwana zibarikiwe na wewe, waone nuru na mwanga wako. Ninabariki kila mmoja wetu ambaye amekuletea sadaka hizi, uzibariki. Asante, maana kutu nondo haitafika kuharibu, mwivi na mwovu hatafika kuharibu. Ghala zao zitalindwa na wewe, na neema yako itaendelea kuwafunika na kuwapandisha utukufu hadi utukufu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana twaomba tukiamini hivyo, amen.
Amen.
Pigia Yesu mikono. Mungu awabariki.
Terera Yesu engaro z'amaani.
Mungu awabariki. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Kirango ky'okubanza, Yesu n'omugabe.
Na tangazo la pili ni kwamba wiki hii ibada iko kama kawaida, siku ya tatu saa 10:30 tunaingia mpaka saa 12:30.
Ekyakabiri, egi wiiki service nizitu za buriijo orwakashatu shaaha 10, evening service shaha 10 n'ekicweka kuhisya shaha 12.
Ufike na Mungu atakubariki.
Ija Ruhanga kuheereza omugisha.
Kuja tufundishwe neno la Mungu siku ya tatu.
Ija oyegyesebwe ekigambo kya Ruhanga orwakashatu.
Siku ya tano asubuhi saa 1 mpaka saa 2 tuna maombi asubuhi.
Orwakataano omu kasheshe shaha 1 kuhisya shaha 2.
Na siku ya hiyo hiyo ya tano saa 2 mpaka saa 3 wamama wanakuwa katika mafundisho yao.
Kandi orwakataano omu kasheshe shaha 1 shaha 2 abakyara baineho service yabo.
Tunasi wamama tuamke tena katika mafundisho yetu.
Abakyara mwimukye.
Na pia siku ya posho tuna maombi saa 2 mpaka saa 4:30.
Orwa mukaaga twineho okushaba, room of prayer orwa mukaaga, niwe yangano ize oshabe.
Jikaze na wewe uhudhurie katika ibada za maombi. Siku ya Jumapili tuna ibada saa 3:30 tayari ibada zetu zinakuwa zimeanza mpaka saa 7 kamili.
Sunday twine service shaha 3 n'ekicweka, service yitu eba netandika kuhisya shaha 6.
Yaani msimamizi anasimama na saa 3 na dakika 40 ama 40.
Omwebembezi aimuka n'etakika 40.
Kwa hiyo tunakusi usichelewe katika ibada zetu.
Nitukushaba otakabura omu service yitu.
Mwezi huu tuko na mambo kadha wa kadha ambao tumetangaza katika meza ya Bwana ambao tutafanya.
Twinemo ebintu bitugambireho omu kushembera biturakore.
Mwezi huu kwanza, mwisho wa mwezi,
Aha mweru gw'okwezi
tariki ya 26, 27 mpaka 28,
26, 27, 28 g'okwezi oku,
siku ya tatu ya le 26, le 27 na 28,
orwakashatu, orwakana n'orwakataano, 26 kuhitsya 28,
tutakuwa na saison ambayo inaitwa Mishkan, ambayo ni ya maombi, maskani ya Bwana.
nituza kugiraho okushaba, okushaba kuturabe nitushabaho
Siku tatu za mafungo na kuomba.
ebiro 3 by'okusiiba n'okushaba.
Tutatandika mirago humu,
Nituza kuba tutireho emikyeka, abokurara nibakuraramo, abakusiibamu nibakusiibamu omu kushaba ebiro 3.
wakulala wanalala, wakushinda wanashinda katika kuomba. Na program mtatangaziwa lakini itakuwa uanze jiandaa.
Kandi porogaramu nimuza kugigambirwa. Otandike kwetegura aha mweru gw'oku kwezi.
Mwisho wa huu mwezi tuko na maombi ya siku 3 ya mafungo kuombea kanisa.
Twineho okushaba kw'ebiro 3 kw'okusiiba. Kushabira ekanisa.
Hii mwaka kanisa linaenda kutimiza miaka 10, na pia tuliombee katika season mpya ambayo inakuya ya kanisa, na pia tuombee mahitaji mbalimbali ya watu.
Ogwo mwaka ekanisa eriyo neza kumara emyaka 10, kandi tugishabire omu sizoni nsya erikwenda kwija y'ekanisa, n'okushabira ebyetengo by'omutaano eby'abantu.
Kwa hiyo anza tayarisha moyo wako, kukingali wiki 2 za matayarisho kwa ajili ya kufunga, na tunafungua saa 12 na kulala tena kanisani.
Omuri ebyo tandika kutegura omutima gwawe kwakiriho wiiki 2 z'okwetegura ab'okusiiba. Tukusiiburuka shaaha 12 n'okubyarara omu kanisa.
Kwa hiyo Mungu akuwezeshe na kupatie nguvu ili ufanye kambi mahali hapa.
Ruhanga akubaase kandi akuhe amaani kugira ngu okore enkambi aha.
Ni vizuri pia hata unaweza jiandaa kutoka nyumbani katika hizo siku 3, unakia fanya kambi hapa, hakuna shida.
Wayenda nobaasa kuruga omuka ebiro 3 obaase okwija okusiiba.
Kutakuwa maji ya kuoga na kutakuwa uji ya kufungulia jioni kwa wale ambao watakuwa wanashinda na kulala hapa.
Hakuba hariho amaizi g'okunaaba nahakuba hariho n'obuhunga bw'okusiiburukiraho ebiro 3 abarasiibe n'okuraara aha.
Kwa hiyo jitayarishe na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Yetegure, Ruhanga naza kuba ari hamwe niiwe.
Amen.
Amina.
Tunatangazia vijana ya kwamba leo tuna ibada yetu nzuri sana ya vijana.
Nitwijutsya narishi nituragambira ebinyeto. Twine service yitu inongera izooba.
Asiyekuwa na jicho alazime kondoo jicho lake, asiye na mguu achonge mti,
Atine riisho abuze entaama, atine kuguru atekeho ekiti, atine mukono
na asiye na mkono akate hata mti aitembelee hako, ili afike hapa.
akwate ekiti akitamburireho kugira ngu aije aha.
Na kama hauna transport, toka kwako kuanzia 15 saa 1 ukitembea utakuwa ushafika hapa.
Wowe otiine transport, orugo waawe kutandika shaaha 9 eshaaha 1 n'okuba ori aha.
16 tunakuchunga katika ibada yetu we kijana.
Shaaha 10 tukutegyereize iwe omunyeto.
Tuna mhubiri mzuri sana, mwalimu mzuri ambaye atatufunza neno la Mungu, na muda wetu ni saa 10 kamili.
Twine omubuurizi murungi, omushomesa murungi aratwegyesa ekigambo kya Ruhanga, kandi obwire bwaitu ni shaaha 10 zenyini.
Usichelewe kufika, hakikisha unafika kwa muda na umealika rafiki yako ama ndugu yako.
Takakyerererwa ija omu bwire, okandi oyete munywani waawe narishi mwineko.
Wewe jeune mwenye haujawahi shiriki ibada ya vijana, na wewe ambaye unahudhuria katika ibada za vijana, leo ni siku yako, usikose kufika.
Iwe omunyeto otakiijaka omu minyeto, niiwe orikwija omu minyeto omu saavisi y'eminyeto, eri n'eizooba ryawe, otakabura kwija.
Kamati ya vijana ndiyo imeleta hiyo tangazo.
Obwebembezi bw'eminyeto nibo babireeta
Asante.
ekirango ekyo. Mwebare.
Tunakumbusha wazazi kuleta watoto katika
Twijusya abazaire kureeta abaana omu Sunday school.
Ekodime ama ibada ya Sunday School.
Sunday school yabo omu kasheshe tandika shaaha 2 kuhisya shaaha 3 n'ekicweka.
Inaanza saa 2 mpaka saa 3:30. Hiyo tunatoa tahadhari kwa walimu, saa 2 mpaka saa 3:30.
Nitushaba eshaha 2 kuhisya shaaha 3 n'ekicweka.
Ibada yenu inakuwa imeisha, mnaachia waimbaji na msimamizi wa ibada.
Savisi yanyu eba neehwa n'omwebembezi wa savisi.
Kwa hiyo tutume watoto pia na sadaka kuwafundisha kumtolea Mungu.
Tusindike abaana n'ekihebwayo okubegyesa kuheereza Ruhanga.
Tunashukuru wote waliotumika wiki hii.
Abakozire wiiki yoona,
Msimamizi wa ibada ambaye alikuwa Mwalimu Eric, na mhubiri mtumishi wa Mungu Pastor David Kiuruma ambaye alikuwa mhubiri wetu katika wiki hii.
omwebembezi wa savisi, omushomesa narishi omushomesa w'ekanisa n'omubuurizi Pastor David Kiruma yari omubuurizi wetu erizo wiiki egi.
Tunashukuru sana kwa neno la Mungu na kwa huduma.
Nitusiima ahabw'ekigambo kya Ruhanga n'obuheereza.
Asante sana.
Mwebare.
Tunashukuru mashemasi kwa kazi wanayoifanya na wale wote wanaowasaidia kwa kazi.
Ba ushers nitubasiima abuheereza muri kukora n'abakubayamba aha mirimo.
Tunashukuru waombaji wanaoombea ibada.
Nitusiima abakushabira service boona abarikwija n'abakubyama tubimusye omu service zitu.
Tunashukuru pia wote ambao wanaohudhuria, na wale wamelala tuwaamushe katika ibada zetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa niaba yangu kila aliyefika katika ibada ya leo.
Nitubasiima omu aha rubaju rwanyu. Buri yije omu service eriizooba nobaasa kuteera engaro habwa mutahi wawe aije eriizooba.
Unaweza nipigia mikono kwa ajili ya mwenzako aliyefika hapa. Piga mikono kwa ajili ya mwenzako aliyefika hapa.
Teera engaro z'amaani habwa mutahi wawe aije eriizooba.
Hii mikono ni mimi ndiyo naipiga kwa niaba yangu kwa kukushukuru wewe ambao umefika siku ya leo.
Egi emikono
Mungu akubariki. Piga mikono kwa ajili ya ndugu yako. Haleluya. Asante sana. Tunawashukuru na Mungu awabariki. Tusimame. Tusimame. Tunafika kumwisho wa ibada, watumishi wote watabaki kisha ibada.
abaheereza boona nibakusigara bwanyuma ya service.
Waimbaji tunakumbusha ile michango leo ni dele ya mwisho na waza desmen ni leo.
Wiiki ya kabiri n'eriizooba beshongozi.
Ni vile kazungu.
Ni leo waimbaji, mko naona gisi vyombo vyetu vinakatika vinakatika.
Abeshongozi, murebe byoma oku biriyo nibicwekacweka.
Tunapenda tuongeze nguvu ya vyombo.
Twenda kongera amani g'ebyoma.
Na wenye wanatufata mahali pote waelewe ya kwamba tumeongeza kitu fulani.
N'abatukuratire barebe ngo hine kitwayongeraho.
Sasa tuko na haja omwe ya $1000.
Nitwetaga hakiri 1000 rwa dora nari nka miliyoni 3 n'icweka n'ibindi.
Ka mille tu ka mille dollars.
Rukumi, rukumi, ka rukumi,
Ka mille. Ni ka.
ka rukumi.
Yu mtu mwa kisirika ka na nakatoa.
Omuntu omwe yanyiga akatuheereza ka rukumi
Ni ka.
twa miliyoni 3 n'ecweka.
Unaona problem yako ushajiona refugee kuzidia refugee.
Noreeba okereeba ngo iwe ori empungi kukira empungi.
Me nikienda mastoa zenu za manyumba
Konka twaza omu maka ganyu, omu sitowa z'amaka ganyu,
nitaelewa kwamba hawa ni bapatro katika barefugee.
nituza kucenga ngu n'abagiga omu mpungi.
Nilishangala kufika kwa mtu nikafungula hivi fridge nikakutana mbuzi mzima na inalala mle.
Nkatangara na nkahika ow'omuntu negura nti firiji nasangamo embuzi yoona eri omu.
Kaenda mstoa kukutana mawatermelon mananasi zishaoza.
Ninshanga omu sitowa za watermelon enanasi byatandikire n'okujunda.
Ka mille washi.
Aka rukumi twa miliyoni 3 n'ekicweka just.
Amen. Mungu akubariki, akuinue.
Ruhanga akuhereze omugisha kwimusye kandi akureberere.
Aendelee kukutendea. Mwatafika kwako asikosake chakula.
Arishike wawe ataribura ekyokurya.
Vyenye utatamani vyote uvipate kwa urahisi.
Ebyo orayetenge byona bitungye omu bwaroro.
Usipiganake juu upate pesa.
Otarirwana ngu ofune sente.
Vyote vyenye utapenda maisha yako vipate.
Byona byorayetaaga omu magara gawe bitungye omu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Mali ikutafute, utajiri ukutafute, mafanikio ikutafute, afya ikutafute.
Obugiga bukuronde, obugiga bukuronde, obutungi bukuronde, okutunga kukuronde,
Kama kuna watu watabarikiwa katika mwezi huu wa 8, wewe uwe wa kwanza kubarikiwa.
amagara marungi gakuronde. Hariho abaraheebwa omugisha, obe ow'okubanza kuheebwa omugisha.
Kama kuna watu watafanyikiwa muhimu mwezi wa 8, wewe wa kwanza kufanyikiwa.
Hariho abaratunga ebirungi omuri okwo kwezi, obe ow'okubanza.
Kwa jina la Yesu sema hiyo napokea.
Gira oti naye
Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nasi sote sasa na hata milele.
embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, okukunda kwa Ruhanga Titwe kwatagana nitwe twena n'abishemwe bona na hati n'ebiro byona.
Amen. Twende na amani ya Kristo na Mungu atubariki.
Amina. Tugende n'obusinge bwa Kristo.